Ya yote nianze kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukutana leo hii tukiwa wazima na afya njema. Hatuna budi kusema alhamdulillah. Ndugu waandishi wa habari, tumeitana leo hapa ili tuweze kutoa pongezi kwa matokeo mazuri ya kidato cha sita mwaka 2024 ambayo yametangazwa na Baraza la Mitihani Tanzania siku ya Jumamosi ya tarehe 13 mwezi wa 7 2024. Ndugu waandishi wa habari, Chama cha Walimu Zanzibar kinatoa pongezi kwa serikali, Wizara ya Elimu Zanzibar, walimu, wanafunzi, wazazi pamoja na wadau wa elimu kwa mashirikiano mema ambayo yamepelekea kuongezeka kwa ufaulu hadi kufikia asilimia 99.8 kwa mwaka huu 2024. Ufaulu huu umeonyesha matokeo ya jitihada kubwa za viongozi, walimu, wadau, wazazi na wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo tunasema asanteni sana. Ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii tena kuwapongeza sana vijana waliomaliza kidato cha sita 2024 katika skuli zote za Zanzibar kwa kupata matokeo mazuri katika mitihani yao ya mwisho. Matokeo hayo yameongeza ari ya ufundishaji kwa walimu na ufuatiliaji kwa viongozi kwenye utekelezaji wa mikakati ya kunyanyua elimu Zanzibar. Hatuna budi kusema asanteni na hongereni sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na pongezi hizi, chama kinapenda kuishukuru serikali na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa jitihada za kuhakikisha elimu ya Zanzibar inaimarika pamoja na kuimarisha mazingira bora na maslahi bora ya walimu ili waweze kufanya kazi yao kwa uweledi na bidii ya hali ya juu. Ndugu waandishi wa habari, kupitia kwenu tunaiomba serikali kuendelea kuifanya sekta ya elimu kuwa ni eneo la kimkakati kuelekea katika mageuzi ya kiuchumi ya taifa letu, ikiwa ni pamoja na kuongeza bajeti ya Wizara ya Elimu na kuweka dakhalia maalum kwa ajili ya wanafunzi wanaojiandaa na mitihani ya kidato cha 4 na cha 6, pamoja na kuongeza utoaji wa misaada katika skuli ambazo zinaweka kambi za wanafunzi wanaojiandaa na kufanya mitihani ya taifa. Ndugu waandishi wa habari, kwa kumalizia, nachukua fursa hii kumpongeza Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa kuiletea nchi yetu maendeleo makubwa ya kiuchumi. Pia niipongeze tena Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar chini ya uongozi makini wa Mheshimiwa Waziri Lela Mohamed Musa pamoja na timu yake yenye kasi ya 5G kwa ukaribu wake na Chama cha Walimu Zanzibar juu ya mambo mbalimbali yanayohusu walimu na elimu kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, niwashukuru tena kwa kuhudhuria kwa wingi na kunisikiliza. Ni matumaini yetu kwamba mtachukua nafasi yenu kama waelimishaji wa umma kuelekea katika kuimarisha ubora wa elimu katika taifa letu, kwa sababu kuna athari mbalimbali zimeonekana iwapo wanafunzi watakwenda asubuhi na jioni. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba muda mzuri wa kujifunza ni asubuhi. Na ukiweza kuanza alfajiri zaidi ni nzuri, na kadri time inapokwenda ule ubora na wa ufahamu unakuwa unapungua. Sasa tutakapokwenda sote wanafunzi wote mkondo mmoja, tuna matumaini makubwa kwamba maendeleo haya tunayoyafurahia sasa hivi yanaweza yakawa endelevu. Kwa hivyo tunaunga mkono na tunaishajiisha serikali ili iendelee na mkakati huo wa kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaingia katika mkondo mmoja wa masomo kuanzia asubuhi mpaka saa 7. Wanafunzi warudi majumbani ili wajishughulishe pengine na masuala mengine ya kurudia masomo yao, lakini vile vile na kujifunza stadi nyingine za kimaisha ambazo zinapatikana katika mazingira ya nyumbani. Lakini ukija suala ila kwamba kuna baadhi ya skuli hazikufanya vizuri, hii inatokezea, unaona inatokezea kwa sababu uelewa na ufanisi na hali ya mazingira ni tofauti. Hatujafikia bado kuwa na miundombinu wezeshi kwa wote.
Ukiangalia hata ukipita wewe mwenyewe tu ukiangalia utaona kuna baadhi ya skuli bado hazijafikia viwango vya kupasisha asilimia 98. Lakini hazitakiwi zifumbiwe macho wala zilaumiwe. Cha msingi ni kuziwezesha, tuweze kuzifikia, tuweze kuona kuna changamoto gani wanazoweza wao wenyewe kuzieleza, wazieleze ili tuzichukue kwa ajili ya kuzifanyia kazi, na ambazo ziko nje ya uwezo wao hawakuziona, lakini sababu na zinaweza zinaashiria matokeo mabaya katika skuli hizo, ni lazima tuyaone. Si swala la kulaumiana, kwa sababu hili ni swala la ujenzi. Ni swala la ujenzi na ujenzi wa akili. Kwa hivyo ujenzi wa akili ni vitu ambavyo hata huvioni, unaashiria tu kwamba inawezekana hapa kafahamu, lakini je, una uhakika gani hiyo mechanism ya ndani ya ubongo kama kweli imefanya kazi? Kwa hivyo mimi naishauri Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali pamoja na wadau ambao tunasimamia kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na kiwango cha juu cha elimu, tuzifikie hizi skuli na tuzisaidie ili ziweze kufanya mabadiliko.